Nakusalimu sana popote pale ulipo mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo ya Mei 23, 2025. Uko nami Pendo Gordon ninakusogezea taarifa hizi za habari jioni ya leo katika studio zetu zilizopo Panjiro, Arusha, Tanzania. Moja kwa moja tukianza na taarifa yetu ya habari, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amesema wanaoeneza propaganda kwamba Chadema imevurugika hawasemi ukweli kwa sababu waliondoka ndani ya chama hicho ni wachache kuliko waliobaki.
Wanatumia mbinu nyingi kujaribu kusuppress huo msimamo wa no reforms no election, na mojawapo ni kutumia propaganda, kutumia vyombo vya habari kupeleka maneno ambayo sio ya kweli. Na nataka niseme jambo la kwanza. Kwa mfano, kumekuwepo na kelele kutaka kuonesha dunia kwamba Chadema imeparaganyika, Chadema imepasuka, Chadema haipo. Na waandishi wanachukua, wanaandika. Ukiangalia magazeti, mimi nimekuwa kwenye uongozi kwa muda mrefu kidogo, najua habari ambazo ziko pushed na serikali na zinapelekwa, zinaandikwa vile vile, nazielewa. Kwa sababu haiwezekani unakuta gazeti moja limeandika taarifa inayofanana na jingine na jingine na jingine. TV zimeripoti, kila TV imeripoti, taarifa zote zinafanana. Hiyo unajua ni kanyaboya tu. Sasa kwa mfano, watu wanasema Chadema inaparaganyika. Nataka mtumie nafasi hii na mfanye utafiti kabla mjaandika. Cha kwanza, Chadema ni kina nani? Ni kamati kuu hii hapa. Kati ya wajumbe wote wa kamati kuu ameondoka mjumbe mmoja ambaye ni kipercentage ni 2% kati ya wajumbe wote waliopo wa kamati kuu. Mmoja tu ndio ameondoka. Baraza kuu lina wajumbe 456. Kati ya walioondoka kwa sababu ambazo zinaeleweka, ambazo na wao wanazijua, wameondoka wajumbe 20 kati ya wajumbe 456. Mkutano mkuu wetu una wajumbe 1194. Kati yao walioondoka ni wajumbe 34, 4%. Lakini vile vile tulikuwa kwenye ziara kanda ya Nyasa, tulianza nayo, tumeenda kanda ya Kusini, tumeenda kanda ya Serengeti na Victoria. Watanzania kwa maelfu wamejitokeza kuturaki, kutuchangia, kutuunga mkono, kuungana na chama na kusimamia msimamo wa no reforms. Kwa hiyo nilitaka niwaambie Watanzania na wajumbe wenzangu wa kamati kuu na viongozi wetu wote kwamba chama kiko imara, kimetulia na kinachapa kazi. Walioondoka tunawatakia safari njema, tukutane kazini, na kuanzia kesho kutwa tutakuwa barabarani tena kukutana na wananchi wa kanda inayofuata. Kwa hiyo hilo ni la kwanza nilitaka niwaambie, na waandishi muwape wa Tanzania ukweli uliopo. Ni maajabu kwamba kwa mfano mtu anasema wameondoka watu 3,000. Hao watu wenyewe walipoenda hata ukumbi hauchukui watu 400. Hivi nyie mnawalisha Watanzania hivi vitu kwa sababu gani? Yaani ukumbi hauna capacity ya kubeba watu 4,000, lakini chombo cha habari kinaandika kwamba wameondoka watu 3,000. Sasa watu wamekaa wapi?
Vile vile mwenyekiti wa kanda ya Nyasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu amebainisha kwamba bado yupo Chadema na si kweli kwamba wote waliohama katika chama hicho siku za karibuni walikuwa wakimuunga mkono aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Sugu amebainisha hayo leo Mei 23 kando ya kikao cha kawaida cha kamati kuu cha Chadema kinachoketi kwa siku mbili jijini Dar es Salaam, akieleza kwamba ataendelea kupambana ndani ya Chadema kwani ndilo tumaini pekee la Watanzania lililosalia.
Sio kweli, sio kwamba kila mtu aliyehama ni mtu wa mnaoita watu wa Mbowe. Kwanza mimi naamini kwamba hayo mambo yalishakwisha, uchaguzi ulishakwisha. Sasa hivi hakuna mtu wa Mbowe wala hakuna mtu wa Lissu. Sasa hivi kuna watu wa Chadema, hususan kwa sisi tuliokuwepo hapa. Itabaki kuwa hivyo na tutaendelea kukoma, tutaendelea kukomaa na shughuli za chama, kwa sababu wote tunafahamu kwamba hiki chama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndio tumaini pekee lililobaki kwa wananchi. Kwa hiyo ni lazima sisi tuchukue wajibu kama viongozi wa chama hiki. Lazima sisi tuchukue wajibu wa kusatisfy haya matamanio au matarajio ya Watanzania. Hiyo cause hatuwezi ku sell out.
Haya mawimbi yanayokipiga chama chenu, unaamini ni naturally yanatoka ndani ya chama au kuna external forces, na kama ipo mnatokaje hapa?
Of course kuna external forces, kuna watu wanajaribu kutake advantage ya hali yoyote iliyotokea. Hatuwezi kukataa kwamba kuna uncomfortability zilitokea baada ya uchaguzi wetu, hilo hatuwezi kukataa, lakini ni utamaduni. Malalamiko yapo katika vyama vyote. Watu watalalamika kwenye Chadema, hiki hakikwenda sawa, hiki hakikwenda sawa, kama ambavyo watu wanalalamika kuhusiana na mchakato waliofanya CCM kumpitisha mgombea wao wa urais mwaka huu. Kwa hiyo hivi vitu vipo, lakini vinashughulikiwaje na kila chama? Ndio maana tuko kamati kuu sasa hivi kwenda kuangalia, tuna discuss tunaenda vipi mbele na chama chetu, tukiweka mbele maslahi ya Watanzania. Narudia tena, kwa sababu hili ndio tumaini pekee lililobaki la Watanzania, labda na jeshi.
Na waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Daktari Ashatu Kijaji amesema kuwa wizara yake inaendelea kutekeleza programu ya kujenga kesho iliyo bora BBT kwa vijana ili kuwawezesha kujiajiri kupitia uwekezaji katika shughuli za ufugaji nchini.
Utekelezaji wa programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora ya Maisha. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia maono makubwa na upendo wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wizara inaendelea kutekeleza programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora ya Maisha kwa vijana ili kuwawezesha kujiajiri kupitia uwekezaji katika shughuli za ufugaji nchini. Kupitia programu hiyo, jumla ya vikundi 20 vyenye vijana 106 wamepatiwa ekari 1761 katika ranchi ya Kagoma na kupewa mkopo usio na riba wa jumla ya shilingi milioni 934,231,000 kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania kwa ajili ya kuendesha shughuli za unenepeshaji ng'ombe. Hadi Aprili 2025, jumla ya ng'ombe 627 wenye thamani ya shilingi milioni 455,440,000 walinunuliwa kwa wastani wa shilingi 720,000 kwa kila ng'ombe na kunenepeshwa. Kati ya ng'ombe hao 452 wenye thamani ya shilingi milioni 402,280,000 waliuzwa kwa wastani wa shilingi 890,000 kwa kila ng'ombe na kupatikana kwa faida ya shilingi 76,840,000, ikiwa ni wastani wa faida ya shilingi 170,000 kwa kila ng'ombe kwa kijana kwa muda wa miezi mitatu tu. Hakika tumeanza na kazi inaendelea. Vijana wetu kaeni mkao wa kazi, kwani utajiri upo kwenye mifugo.
Mbunge wa viti maalum Grace Tendega ameiomba serikali kuongeza ruzuku ili kuleta unafaa kwenye bei ya mitungi ya gesi ya kupikia. Amesema kwa sasa gharama za kujaza gesi ya kupikia ni kati ya shilingi 55,000 kwa mtungi mkubwa na shilingi 25,000 kwa mtungi mdogo.
Wananchi walio wengi hasa wanaoishi maeneo ya vijijini wamekuwa wakipata changamoto kubwa pale mitungi ya gesi inapoisha ili waweze kuongeza ile gesi. Na gharama hii ya mitungi ya gesi ambapo wanaongezea ni shilingi 55,000 au shilingi 25,000 kwa mitungi ile midogo. Kwa hiyo wananchi wengi wanapata changamoto kubwa sana. Je, kwa nini serikali isiongeze ruzuku ili hawa wananchi waweze kununua kwa ule mtungi wa kati shilingi 30,000 na ule mtungi mdogo uwe shilingi angalau 10,000, wananchi wanaweza wakaweza wakamudu. Lakini swali la pili, wananchi pia bado wanatumia kuni na mkaa katika maeneo mengi, na pamoja na kutumia hizo kuni na mkaa Haya majiko banifu, Mheshimiwa Waziri, uliyosema itakuwa ni mkombozi kwao kwa sababu yatakuwa yanatumia kuni kidogo na mkaa kidogo. Lakini Mheshimiwa Waziri umesema mtaanza na majiko 200,000. Haya majiko 200,000 ni chini ya 5% ya wananchi wanaoishi katika kaya zile vijijini. Kwa nini serikali isiweze kuweka ruzuku angalau mkafikia 50% ya majiko banifu ili wananchi hao waweze kuyatumia?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa maswali mazuri ya Mheshimiwa na naomba niyajibu kwa pamoja kama ifuatavyo. Nakubaliana na yeye kuhusiana na umuhimu wa kuendeleza ruzuku ili wananchi wa vijijini waendelee kupata majiko haya kwa bei rahisi zaidi. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, mkakati huu ni mkakati wa miaka 10 na ndio tumeanza. Kadri ambavyo tunaendelea, tayari kwa mfano sasa hivi tunao mkakati wa matumizi bora wa nishati ambao pia tunahusisha sekta binafsi kwa maana ya kuongeza mitaji, kuweka modo mpya za biashara kwa ajili ya kusaidia upande huu wa nishati safi ya kupikia. Kwa nimhakikishie kwa mikakati ambayo tunayo kwa miaka 10 hii tunaweza kufikia pale ambapo tumejipanga, kwa sababu mikakati iko mingi, na hapa ni mwanzoni tu tumeanza na majiko 200,000, lakini huu ni mradi mmoja wa REA. Tunao wadau wengine kwa mfano UNCDF ambao wamewekeza kwa teknolojia zaidi ya 7 na wenyewe tunaendelea, walianza na mikoa 4 na tuna invoke wawekezaji wengine vile vile waendelee kuja na teknolojia hizi na waende katika mikoa zisaidie, sio tu kwa upande wa LPG lakini kwa upande wa matumizi ya teknolojia nyinginezo kwa ajili ya kupunguza gharama na kumrahisishia mwananchi yule wa kijijini. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mikakati ipo. Hii tuliyosema hapa ni michache ya REA. Tunahusisha pia wadau wa sekta binafsi kupanua wigo na kuhakikisha pale ambapo tumejipanga kufikia 2030 kwa mpango wa matumizi bora ya nishati na 2034 kwa mpango wa matumizi ya nishati ya safi ya kupikia, tunafikia malengo ambayo tumejipangia.
Na nikitamatisha taarifa ya habari jioni ya leo hapa mkoani Arusha, manispaa ya jiji la Arusha imewatoa hofu wafanyabiashara na wajasiriamali wenye shughuli zao kwenye maduka yaliyopo katika eneo la stendi ndogo baada ya kuwepo kwa taarifa zilizozagaa miongoni mwa wafanyabiashara hao, hali iliyosababisha usumbufu na hofu miongoni mwao. Meya wa jiji hilo Maximilian Iranghe amezungumza na wafanyabiashara hao na kueleza usahihi wa mpango wa maendeleo uliopo.
Hakuna sababu ya jiji kusema wametenga mabilioni ya fedha kuendeleza hapa, wakati sisi wawekezaji wa ndani tuna fedha za kushirikiana nao kuendeleza hapa. Unless otherwise, sasa kama wanataka kututoa wanatupeleka wapi, kwa faida ya nani? Lakini kwama ni kwa faida yetu, tukae nao chini. Tulikuwa na fedha miaka hiyo ya kujenga hapa, hata sasa tunazo. Tushirikiane kwa pamoja tuweze kujenga na wao.
Imagine kama ni watu watano, kuna zaidi ya watu 2000 au zaidi wanategemea eneo hili kula, kusoma, malazi, kila kitu kinatokea hapa. Kwa hiyo sio uwekezaji mdogo na sio uwekezaji ambao tunaweza tukauchukulia kwa namna rahisi rahisi. Tunatamani sana sisi kama wananchi na serikali yetu itusikilize na iweze kutusaidia.
Stendi ndogo hakuna mtu anaenda kuondolewa pale. Stendi ndogo tulichosema tunahitaji kufanya maboresho pale. Kuna wafanyabiashara nafikiri zaidi ya 400 au kitu kama hicho, lakini sisi tunataka kufanya maboresho waweze kuingia wafanyabiashara zaidi pale mpaka wafikie labda walau 2000. Tunachofanya tu, wale ni wadau wetu, tunataka tukae, tumekaa nao chini, tumeelimishana cha kuelimishana kwamba wewe kwa mfano mwandishi wa habari fulani una frame yako hapa, tutakurasimisha pale, lakini tukifanya maboresho kwa kujenga jengo la chini na jengo la juu, maana yake umetoa frame ya pili kwa juu yake ili iweze kumsaidia Mtanzania mwenzake au Mwanaarusha mwenzake. Kwa hiyo hatuna ugomvi na watu wa stendi ndogo, tunachofanya ni kufanya nini? Kufanya maboresho, na hilo liko ni azimio la baraza la madiwani, tulilitolea tamko na maboresho yatafanyika.
Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo. Ulikokuwa nami Pendo Gordon, kwa niaba ya wale tulioshiriki kuandaa matangazo haya, nikutakie maandalizi mema ya Sabato, lakini pia nikutakie weekend njema. Bye kwa sasa.